Tayari klabu ya Yanga wameweka historia kwa ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa klabu ya kwanza kwa msimu kwenye mashindano ya kimataifa kwenda hatua ya makundi. Kabla ya Simba, kabla ya Singida, Yanga wameshakanyaga ardhi ya makundi barani Afrika. Aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Yanga, nataka niambie jina, lakini pia nataka uniambie furaha yako baada ya kuiona timu yako ya Yanga inakwenda makundi baada ya miaka 25, ipo kwenye kiwango gani? Karibu sana tuzungumze.
E bwana, jina lile lile si lingine, Nyumba Yanga namba moja. Nadhani umenisahau ndugu yangu.
Kabisa. Nataka Watanzania wapi wakusikia jina lako.
Nyumba Yanga namba moja. Nyumba Yanga, mimi ndo shabiki wa Yanga ni nambari moja Tanzania mzima. Ndio maana nikajiita Nyumba Yanga.
Unaona mambo haya?
Unaona hiyo?
Unaona mambo haya? Ehe, nyumba Yanga kabisa.
Alafu naimaliza na Yanga kabisa. Ya, mimi ndo Nyumba Yanga, ukisikia mwingine photocopy.
Safi sana.
Alafu umesahau kitu kimoja.
Furaha yako ikoje? Nikumbushe mzee wangu umri huu
Umesema tumefurahia kuingia hatua
ya makundi.
ya makundi klabu bingwa.
Kabla wenzako wote.
Kabla wenzangu wote umelisahau jambo moja. Tumuingilia ugenini nyumbani kuja kukamilisha ratiba. Hilo nalo umelisahau.
Okay. Mechi ilisha Kigali.
Ya, mechi ilisha ndio timu ya kwanza Tanzania hii tangu dunia ilivyoanza. Timu ambayo ina story kupata matokeo ugenini nyumbani kuja kutimiza idadi yake tu kukamilisha mchezo. Sisi hatutemegegi nyumbani. Sisi tunatemegea kwanza, tunapiga kwanza ugenini, nyumbani kuja kukamilisha. Ila kuna wenzetu watemegea kwanza hao ugenini waje kupigwa nyumbani. Ila sisi tatuko hivyo. Lete maneno sasa shehe wangu.
Asante sana, maneno yanaanzia hapa. Klabu ya Yanga mnacheza na timu rahisi, timu ambazo zina hali mbaya. El Merreikh wanachezea mechi ya kwanza Rwanda, sio Sudani. Mechi asasi mechi ya kwanza wanachezea Tanzania na mechi ya pili wanachezea Tanzania. Yanga mnapata kitonga slope.
Labda nikueleze kitu kimoja kwanza shehe wangu.
Niulize shekhe.
Nikueleze kitu kimoja.
Nieleze shekhe.
Ukishasikia klabu bingwa, hakuna mnyonge kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kila mmoja nyumbani kwake aliotoka ni bingwa. Umenielewa? Na wanasema sisi tumepata vibonde na wapiga tunachezea Rwanda. Kwani Rwanda sisi tulikuwa wenyeji? Rwanda sisi tulikuwa wageni. Ushanielewa? Ni wao wenyewe na CAF labda ndio walaumu kutupeka sisi pale. Na klabu bingwa hakuna timu kibonde yoyote unamsikia. Wao bwana na vibonde au wengine hey, papato papato tunaiona huko juzi ile nani tumeiona kule wapi kule Zambia Ndola huko tumeona papato papato vibonde kwa vibonde walikutana.
Ndio la Zambia.
Si mbona tunaweka heshima klabu bingwa hakuna mtu mbovu hata siku moja. Kwa mtu anasema hivyo ni hao ambayo wenzetu wale wapenda mpira wanapenda timu wapendi mpira na wanaongea kauli kama hizo. Ila kwa mtu ambaye anapenda timu na anapenda mpira huwezi kuongea vitu kama hivyo. Unajua kuna sisi washabiki tunatofautiana. Kuna mashabiki wanapenda mpira na kuna mashabiki wanapenda timu. Kwa hiyo ambao wanapenda timu watu kauli kama hizo. Ila kwa sisi ambao wanapenda mpira na unajua mpira, hata kwa kauli kama hizo. Yanga alikuwa ugenini. Wewe unaambia leo Yanga alikwenda Kigali. Kigali anafanya nini? Yanga kwani Kigali kwao?
Mgeni akajaza uwanja, si ndio?
Ugeni kujaza uwanja, mipangilio yako umetengeneza vipi? Kwani hata ungejaza kutaka kujaza uwanja ungeenda Ndola usingejaza uwanja shehe wangu. Wewe mwenyewe una mipango. Yanga ndio maana kwamba timu ya wananchi. Yanga sio Kigali tu. Yanga leo ipeleke Misri ba.
Uwanja utajaa.
Kama anacheza Al Hilal vile.
Uwanja utajaa.
Kama anavyocheza Al Hilal toka pale Misri peke Morocco. Kama unavyoona cheza Raja vile Casablanca.
Umati.
Nakwambia kama unavyoona anacheza Raja Casablanca. Ya nakwambia Yanga ndio ile.
Kiburi hicho.
Babu, ndio maana sisi tunaitwa timu ya wananchi. Ile ni timu ya wananchi. Kokote unapoipeleka. Na mtu anakuambia sio Yanga sio kota na kibonde wewe hajui mpira. Hii inaitwa klabu bingwa Afrika. Bingwa wa nchi na bingwa wa nchi na wanatoka. Sasa wanasema vipi wale kibonde? Kwani umesikia hii ligi daraja ya kwanza au ligi daraja la pili? Klabu bingwa, mabingwa wanakutana. Alafu sisi nataka tuoneshe kitu.
Hapo hapo sasa.
Hao wenzetu walizoea wao kila mwaka robo, robo anatafuta nusu mpaka leo hata kilo moja hajafika.
Mpaka mkawaita mwaka robo wenzenu.
Sasa sisi balaa hili unaliona hili. Ili balaa tunacheza finali. Alafu sasa tuambie jamani, sisi mwaka huu mmoja kwa miwili.
Mmoja.
Mwaka wa kwanza tumecheza finali kombe la shirikisho, mwaka wa pili tumecheza finali Champions League.
Champions League.
Nakwambia Yanga hii unaiona. Sasa tuwafundishe wao.
Bwana Aziz Ki day leo, lakini Aziz Ki haja perform kwenye ule ubora ambao ulikuwa mnautaka, haja score goal na kuna muda mpaka akafanywa sabu. Unafikiri kupewa siku yake kulimuongezea pressure uchezaji wa kawaida au mechi ijakuwa kwa upande wake leo?
Kwanza nikupe kitu kimoja kwanza shehe wangu kwanza. Ile siku yake tabaki kwa kama siku yake na kuperform labaki kama kuperform. Umenielewa? Ule ni mchezaji. Iko siku anaamka vizuri, siku anaamka vibaya. Kwanza leo mimi kwanza nimeona Aziz Ki katupa burudani kwanza. Okay. Ushanielewa? Kwa mimi nafsi yangu.
Kuna mambo alikula chuma ile.
Ya hiyo ya kwanza kuchuma. Burudani sio tuliona zile tukaja kusogezwa hivi. Vitu vile kwa zetu havipati shehe wangu. Unafikiri kinaonana vozeka vitu kama hivyo za kufanya hivi sana ondoka yeye mwenyewe shehe wangu.
Inakuwa kweli.
Wazee kama wale, lakini unaona huku kwa Aziz Ki kaja akafanya hivi.
Muondoka.
Ya, kwa anapiga tu vidodo papa, zoa zoa akafanya hivi. Ya, mimi naona Aziz Ki ka perform tu vizuri.
Au sio?
Hiyo kushinda kwenye mpira sio kila mechi kushinda. Ya, na sisi tumepata happy birthday yake. Tumeipokea kwa mikono miwili na ndio maana tunaona mpaka sasa hivi hapa tumeenjoy kiasi na vinjunga kama kawaida.
Na vinjunga kama kawa. Na mafuta.
Na hii Na mafuta sisi mengi wengine bwana waga tupake pake mafuta, ndio maana sisi tumekuwa weusi. Ushanielewa, ndio maana tumekuwa weusi. Ila hii tumetoa, tumetia hamasa hata kwa wachezaji mwingine ambaye hata yuko nje ya Tanzania, akiona vitu kama hivi atakuwa anatamani kuja kuchezea Tanzania. Kwa anajua kabisa Tanzania sisi tuna karimu wageni na karimu wachezaji wetu.
Wageni.
Mambo unapata Yanga tu shehe wangu.
Hamna sehemu nyingine.
Wapi utapata vitu kama hivi shehe wangu? Vitu kama hivi ukarimiwa bubu. Juzi una mimi piga mbili hapa.
Wapiga Max Nzengeli Day na Key Day.
Nimepiga Max Nzengeli day na nimepiga Key day. Nasubiri nyingine zoa zoa na blinch.
Huu mwaka tutaona mengi.
Tena sio utaona, tutaenjoy. Kuna kuona na kuenjoy, kuiona unaangalia tu kama pale. Utaenjoy hivyo kama hujaenjoy Yanga shehe wangu utaenjoy wapi la kama hii babu?
Jina nani vile?
Nyumba Yanga.
Nyumba Yanga, asante sana kuzungumza na wewe.
Hii nyumba Yanga shehe wangu, ila najua muda mrefu ulinisaliti blaza.
Sijakusaliti kwa sababu tunajaribu kuongeza na nyinyi mashabiki wengine wapya wapate nafasi.
Ya.
Hata kama nyinyi tusingewapa nafasi labda tusingewafahamu leo. Kuna wakati unaweza kuja kwa sababu leo niongee na watu wapya tu. Niondoke nyumbani hao magwiji wote niwaache. Lakini leo tumeona kimeumana hapa na umenipa ladha na mimi nataka nikuache nikaongee na mzee wa mashuka sasa.
Sawa, pamoja na hayo na mimi nakupeni pongezi nani Lokoma TV, mko vizuri ndugu zangu, mnajitahidi.
Lokoma TV. Amina sana. Amina sana.
Respect mablaza. Yani katika mashabiki kama sisi tumetokea kwenye chaneli kama hizi inabidi tuzipe respect.
Amina sana. Shukrani
Miaka mitatu ya nyuma sisi nyumba Yanga kwa julikane kama nyumba Yanga.
kabisa kabisa kabisa.
Nyinyi ndio mmenitoa mimi mpaka sasa najulikana.
Amina sana.
Basi nakupeni respect, endeleeni.
Amina.
Kikubwa dua shehe wangu.
Asante sana. Inshallah.
Haya bwana.
Amina.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.